Msanii Davido kutoka pale nchini Nigeria ameonekana kuwa katika conflict ama migongano mikubwa sana na msanii Burna Boy kutoka huko huko nchini Nigeria, na wasanii wote hawa ni majiant wa Afrika na wanafanya vizuri ukiachilia mbali Wizkid ambaye yupo katika hizo top 3 ambazo tunazitazama kwenye muziki wa bara hili la Afrika na duniani kwa ujumla. Na issue imetokea ni kwamba issue ambayo inaendelea ni kati ya Burna Boy pamoja na Davido. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa hit song ya Shalabam, imeweza kutoka remix yake ambayo mtu mzima Burna Boy aliweza kuingia kwenye ngoma hiyo na kuweza kutwanga verses nzuri ambazo pia zimependwa na mashabiki kwa ujumla. Lakini Burna Boy ameonekana kama kumpiga mikwara hivi Davido kutokana na ilitakiwa Davido awe wa kwanza kuingiza verse kwenye ngoma hiyo ya Shalabam, lakini Burna Boy akaingilia huu mchongo na kuna kuweka verse zake yeye mwenyewe. Na vyanzo vingine vya habari vinasema kwamba wale washikaji ambao wameimba ngoma hiyo ya Shalabam ambayo imehit sana barani Afrika ni wameweza kutoa verses za Davido kutokana kwamba hazikuwa na mvuto, wamehisi kwamba hazitopendwa na mashabiki kutokana na aina ya wimbo ambao wako nao na verse ambazo Davido aliziingiza. Lakini kwa nini wasimwambie Davido abadilishe verse au waweze kujadiliana ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike? So moja kwa moja Davido akahisi kwamba kuna mkono wa Burna Boy kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi. So we una maoni gani kwenye hili? Burna Boy, ngoma ya Shalabam imetoka ikiwa na verse zake ni remix, lakini ile aliyofanya Davido imeweza kutiwa kapuni. So inawezekana basi ikatoka au isitoke pia, kutokana kwamba wenyewe wameona kwamba Davido hafai. Ni kweli Davido hafai kwa ujayanti wake kweli washikaji wanaweza wakachomoa hii issue ya kwamba na yeye asitie verse zake kwenye ngoma yao? Hapana, hapa kuna conflict za kimaslahi kati ya Davido pamoja na Burna Boy. Wewe unahisi kuna kitu gani ambacho kimesababisha washikaji kutoa hizi verse za Davido? Hitmaker wa ngoma kadhaa kama Unavailable, If na nyingine nyingi. So in NTV, bye bye.